Tutawasikiliza pia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, na baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine kwenye mchezo wa kesho, na tuko live kupitia Azam TV, wadhamini wa ligi kuu ya NBC. Kesho dabi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Tunataka kusikia kutoka kwenu pia, mkiwa ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC. Karibu.
Asante Bwana Ndimbo. Awali yote kwanza niwashukuru sana wadau wote wa soka kwa kuitikia wito huu wa mechi kubwa ya Yanga na Simba. Sisi kama wadhamini wakuu wa ligi kuu Tanzania bara, hii ndo dabi kubwa katika moja ya madabi kubwa katika bara la Afrika, na ndio itakuwa kwa mara ya kwanza chini ya udhamini wa NBC ndio mchezo huu unachezwa. Kwa hiyo nina salamu kutoka NBC, lakini la kwanza ni kwamba tunawapongeza sana TFF kwa maandalizi mazuri waliofanya. Kama mnavyofahamu, sisi ni taasisi ya fedha, utawala bora ni kitu kwetu sisi kitu muhimu sana. Tumeangalia maandalizi yao walivyojipanga, kwa hiyo tunaamini kwamba kesho Watanzania watapata burudani wanayostahili. Kila pili ni kwamba tunatakia kila laheri hizi timu mbili kubwa ambao ni ndio miamba ya soka Tanzania, kwamba mchezo wa kesho utakuwa una kivutio cha kipekee na mshindi atakayepatikana basi akubalike ndio mshindi, sio kwa ikatokea mabishano au vitu kama hivyo. Lakini la tatu, sisi kama taasisi ya fedha kwa kweli tumefarijika sana na tunazidi kuwasihi wale ambao bado wana hamasa na benki yetu waendelee, tuendelee kushirikiana. NBC ipo na tunaiangalia kwa karibu sana hii ligi inavyoendeshwa, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinatupa sisi chachu ya kufanya vitu vingine vya ziada kipindi kikifikia kipindi mwafaka. Kwa hiyo ya kwangu ni machache tu kwamba tunatakia kila la heri timu zote mbili. Tumeridhika sisi kama NBC kuhusu utawala bora ambao TFF mpaka sasa hivi wameonyesha katika uendeshaji wa ligi, lakini hususan katika maandalizi ya hii mechi ya kesho. Kwa hiyo mimi ya kwangu kwa sasa hivi ni hayo tu, labda kama kuna maswali basi nitapokea kwa ruhusa yako.
Naam, kama kuna mtu ana swali ama ufafanuzi, mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC yuko hapa. Tunazungumza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linahusiana na mchezo wa kesho kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, karibuni.
Asante.
Ya, swali kwa mdhamini. Nyinyi ndio mnabeba picha halisi ya ligi ya Tanzania bara. Labda kwenye dabi sasa hivi ambayo umesema wewe ndio dabi yenu ya kwanza kati ya Simba na Yanga, mnatarajia kuona, yani mngependa kuona sasa nini kutoka kwa timu zenyewe na kwa mashabiki kwa ujumla?
Asante. Swali zuri. Cha kwanza sisi tungependa kuona kwa kweli kwamba kiwango cha mpira ambao utachezwa kesho kiwe kiwango cha juu, kwa sababu tunaamini kwamba ligi hii ina ubora wake na inatambulika hivyo kwenye shirikisho la mpira wa soka Afrika na FIFA. Kwa hiyo tunaamini kwamba matarajio yetu ni kwamba kesho timu zote mbili zitaonyesha kiwango cha hali ya juu, sababu ndio miamba yetu ya soka. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kila pili, unajua soka bila washabiki inakuwa nayo hainogi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba Watanzania wamehamasika, wananunua tiketi, watakwenda pale na watapata burudani ambayo wanastahili kwa wingi wao.
Swali lingine? Naam, basi huo ndio mwisho wa mkutano wetu. Tumewasikiliza makocha kwenye mkutano wa kiufundi, lakini pia wakati huu tumemaliza na mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC. Tumemsikia vile ambavyo amevizungumza pamoja na matarajio. Basi niwashukuru kwa kuweza kuhudhuria kwenye mkutano huu na tukutane kesho kwenye dabi uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 za jioni.
Asante.
Watazamaji wanatazama na wanataka kujua kuna taarifa yoyote kutoka kwenu, kwa sababu ujumbe tumeuona huko tayari ndani ya ukumbi huu.
Sasa kwa wakati huu mimi ni ngumu kuweza kusema kitu kwa sababu unaona niko mbele hapa. Kwa hiyo kilichotokea maana yake mpaka nitoke hapa ndo naweza kujua. Asante.
Basi na sisi tuseme hadi kufikia hapo ni mambo ya sintofahamu, tukuombe radhi kwa kutokuwa nayo, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini ukweli ni kwamba wahusika walikuwepo ndani ya eneo hili au tunapozungumza wapo hapa. Ni kwa nini Tuwaachie wao. Tukushukuru sana na endelea kutazama Azam TV, tuhakikishe kwamba sisi tunapozungumza.